Habari Mtanzania, Mwanaafrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani katika NBC Premier League. Sehemu pekee tutatambua mabao bora na saves kali. Na wiki hii kunako NBC tutayapitia mabao bora 10 kutoka mzunguko wa kwanza mpaka wa 4 wa ligi hiyo pamoja na saves kali. Na haya ndiyo mabao bora 10 kwenye NBC Premier League. Namba 10, Medie Kagere, Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club. Namba 9, Boban Zirintusa, Mtibwa Sugar dhidi ya Geita Gold.
Lakini ngoma si nyepesi. George Makanga Kibailo anaipambanisha kwenye box, kumewapita wote hao, wanaseti mpango, wana level scoreboard Mtibwa Sugar. Dhahabu inatiwa mchanga, mambo yanaharibika ndani ya dimba la Nyankumbu mbele ya wenyeji Geita Gold. Wana level scoreboard Mtibwa Sugar. Ni yule yule aliye miss penalty Boban Bogere Zirintusa anaambia samani.
Namba 8, Vitalis Mayanga, Polisi Tanzania dhidi ya KMC.
Ingia nao Haruna kwa nguvu ndani ule. Haruna Shabani ametanguliza nzuri sana nafasi sasa ile atafanya nini? Piga shuti na goli la mapema kabisa analiweka Vitalis Mayanga. Vitalis Mayanga anawatanguliza Polisi Tanzania ikiwachukua dakika 3.5 tu peke yake. Angefanya nini? Pasi nzuri sana ya Kasim Shaban Haruna ikamkuta Vitalis Mayanga mapema asubuhi subuhi tu.
Namba 7, Charles Ilanfya, Namungo dhidi ya KMC.
Abdallah Masud. Haya, Mateo Anton Simon tena atapita, amemtengea huku tayari Mateo Anton Simon. Ni Charles Ilanfya. Charles Ilanfya anapiga somersault. Ilianzia hapa, Mateo Anton Simon akaichanja kiulaya Ulaya, akaimalizia vizuri Charles Ilanfya. Tazama hii pasi ya kitaalam sana na finishing moja nzuri kweli kweli. Nani atatoa maji kwenye jahazi la Namungo katika bahari nzito ya Ilulu?
Namba 6, Jeremia Juma, Dodoma Jiji dhidi ya Tanzania Prison.
Wekwa ndani kule! Jeremia Juma Ali, dakika 3 zimetosha kuwazima Dodoma Jiji. Wanakwenda kucheza staili yao ya kibatabata. Naam, kwa kwata linapigwa hapa uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma. Jeremia Juma Ali.
Namba 5, William Edgar, Mtibwa Sugar dhidi ya Mbeya Kwanza.
Mchuku imekuwa ni ngumu zaidi kwake. Ameutupa chini nukta chache. William Edgar! Hivi ndivyo ambavyo unafungua ligi na bao kali. William Edgar anapata heshima ya bao la kwanza kabisa la msimu, na Abu Twalib Msheri anaingia kwenye lawama. Mambo si mambo, machozi yanamtoka kwa kile ambacho alikifanya kwenye ligi daraja la kwanza. Angalia namna ambavyo aliingia kwenye box na akafanya kazi nzuri kumdhibiti Isa Rashid, akaachia umeme high voltage. Gridi ya taifa ni nzito. Abu Twalib Msheri
Namba 4, Cleophas Mkandala, Dodoma Jiji dhidi ya Ruvu Shooting.
Haya, anainua huku ndani huko. Ha! What a goal! Cleophas Anthony Mkandala anawaambia tulieni, tulieni, tulieni kwanza. Wekeni mstari hapa. Wanakwenda kufanya maongezi. Anaambia tunatarajia hii ni zawadi special. Wakulima wa zabibu wanasema hakuna ambaye anaweza akaishi bila chakula.
Namba 3, Feisal Salum, KMC dhidi ya Yanga Sports Club.
Kibwana amepita, Mayele amewahi mwenyewe. Feisal, Feisal! Oh mama, Feisal ameachia fantastic shuti ambalo ni zaidi ya kifaru. Kombora lake hili kombora ni zaidi ya kombora la kifaru. Golikipa angethubutu kufuata, pengine ambulance ingefanya kazi yake. Alikunguta shuti la mwanzo lile, Mayele akaingilia mchezo akapata goli yeye. Sasa ameamua kusahihisha sawa sawa. Feisal Salum Abdallah Fei Toto Tototo ajigi jigi ji
Namba 2, Emmanuel Martin, Dodoma Jiji dhidi ya Tanzania Prison.
Kuwa bao inapenyezwa moja kwake Abubakar Mfaume Ngalema, anajaza jalo moja ndani, wanaandika bao la pili. Ni Emmanuel Joseph Martin anaweka bao la pili la kikatili kweli kweli, anajitwisha ndoo ya maana kuwazima Tanzania Prison, kuambia shughuli yenu hapa Dodoma ni kwenda kuvuna zabibu tuna si jinginelo, mmeondolewa korokoroni mkafanye kazi nyingine. Angalia shambulizi lilivyoanza kutengenezwa.
Nilisema mapema namna ambavyo wanatengeneza mipango, uundaji wa mashambulizi, ujengezi wa shambulizi, a man on the space. Hii unaweza ukasema wali wa kushiba.
Namba 1 ni Cyprian Ngushi, Mbeya City dhidi ya Mbeya Kwanza.
Mwamuzi asema bado. Oscar Ngushi! With a beauty! Crispin Ngushi anaweka rangi ya dhahabu katika sehemu iliyobaki ya dabi. Dakika ya 87. Crispin Ngushi acrobatic.
Na saves 5 bora ni hizi zifuatazo. Namba 5, Jonathan Nahimana, Azam FC dhidi ya Namungo FC.
Anaekewa Kenneth Muguna, tenga pasi. Ayub Lyanga amecheza mlinda mlango uzuri sana Jonathan Nahimana. Ayub Ruben Lyanga alipiga mithili ya askari ambaye amekoki mashine gun.
Namba 4, Harun Mandanda, Geita Gold dhidi ya Mbeya City.
Weka ndani, gol! Cheza Mandanda. Kona. Mpira mzuri Raymond Masota ukaunganishwa na nahodha Daniel Lyanga.
Namba 3, Metacha Mnata, Ruvu Shooting dhidi ya Polisi Tanzania.
na Chilambo. Chilambo anaingiza tena chini chini, nafasi ile ametuliza ndani ya boksi. Gonga Kaheza anacheza uzuri, Metacha Mnata anaokoa ile. Ndani ya boksi anapata nafasi ile Marcel Bonaventure Kaheza. Aliweka chini chini ile Nathaniel Chilambo. Ikamkuta Maguli akamsetia Kaheza. Metacha akaonyesha kwa nini yeye ni kipa namba 1.
Namba 2, Djigui Diarra, Yanga dhidi ya KMC.
Ingiza ndani kwa Hassan Kabunda. Kabunda cheza uzuri maridadi, Djigui Diarra protector amegeukia kwenye lango lake yeye mwenyewe. Djigui Diarra akicheza mpira ule na kutoa nje.
Namba 1 ni Jonathan Nahimana, Azam dhidi ya Namungo.
Israel Sospeter Nado zote zimekataa. Waliondosha kona Namungo Football Club, ikamkuta Israel Sospeter Bajana akacheza Nahimana, mpira unakwenda nje. Kazi nzuri sana ameifanya Jonathan Nahimana.
Na mkali wetu kwa wiki hii ni nyota wa Maafande kutoka CCP pale mjini Moshi, na maanisha wazee wa Defender Polisi Tanzania, ambao ni vinara wa NBC Premier League hadi mzunguko wa 4. Nyota huyo ni Vitalis Nimrod Mayanga, mchezaji wa zamani wa Stand United Ndanda Football Club, akakipiga kwa watoza ushuru wa KMC msimu uliopita. Alikuwa kwenye mashamba ya miwa Misenyi na wanasupa Nkurunkumbi Kagera Sukari, kabla ya msimu huu kuvaa gwanda la vijana wa Inspector General Simon Sirro, Polisi Tanzania.
Ingia nao Haruna kwa nguvu ndani ule. Haruna Shabani ametanguliza nzuri sana nafasi sasa ile atafanya nini? Piga shuti na goli la mapema kabisa analiweka Vitalis Mayanga. Vitalis Mayanga anawatanguliza Polisi Tanzania ikiwachukua dakika 3.5 tu peke yake. Angefanya nini? Pasi nzuri sana ya Kasim Shaban Haruna ikamkuta Vitalis Mayanga mapema asubuhi subuhi tu.
Vitalis hadi hivi sasa ndiyo kinara wa mabao katika ligi kuu, akiwa kazisalimu nyavu mara tatu na kusaidia kupatikana kwa bao moja lililofungwa na Adamu Adam.
Aldo inuka, twende. Mayanga Vitalis amepita ndani. Adam Adam ndio jina linalotajwa eneo la mwisho. Adam Adam A2 amelamba bila tatizo lolote.
Msimu wake ulionyesha dalili njema mapema pale alipowatungua waajiri wake wa zamani KMC mabao mawili kwenye ushindi wao wa kwanza, bao lake la tatu lililompa hatamu ya kuongoza orodha ya wafungaji pamoja na kuiweka timu yake kileleni mwa msimamo, amelifunga Mabatini Mlandizi mkoani Pwani dhidi ya Ruvu Shooting. Watoto wa mtaa wanasema jitihada wajada, na kwa Waswahili ukimaliza kazi tutakuvalisha taji. Nyavuni wiki hii tumempa heshima ya kuwa mkali wetu wa wiki barobaro huyu.
Kwa ndani kule Tarik Simba anaweka kwenye njia kwa Saliboko ndani ya box ile. Saliboko inaingizwa ndani, kuna pasi, gonga kichwa kile. Gol! Anaweka kwenye nyavu. Anaongeza idadi ya magoli kwenye akaunti yake akiwatanguliza Polisi Tanzania ambao sasa ni dhahiri wanaonekana kuto kushikika. Vitalis Mayanga kupata goli. Akaunti yake ya magoli alifungua kwenye uwanja wa Black Rhino Karatu mkoani Arusha, hapa akimalizia sasa kwa kichwa na kuitanguliza Polisi Tanzania ambao wako njiani kwenda.
Na tunapohitimisha kipindi chetu wiki hii, hebu tutazame lenzi ya kamera yetu imemnasa nani kwa wiki hii. Ehe, Gambo, kwani hii staili gani ya ukabaji?
Lakini imeshindikana. Haya, Abdallah Masud anawekwa chini. Haya, Luka kamatwa mguu.
Na hii ndiyo tamati ya Nyavuni kwa wiki hii.